Rushwa adui wa haki. Rushwa husababisha umaskini. Ndugu mtazamaji wa HTM TV, karibu katika makala inayohusu rushwa ya ngono vyuoni. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Hassan Thabiti Mchau. Karibu. Rushwa ipo kila mahali, ila leo katika makala hii tugeukie rushwa katika tasnia ya elimu, hususani vyuo vikuu. Hili ni tatizo ambalo wanafunzi hukumbwa nalo kwa kudaiwa rushwa ya ngono na waadhiri wasiokuwa waaminifu ili amuongezee mwanafunzi huyo alama, yani maksi. Rushwa ya aina hii pia huweza kusababishwa na wanafunzi pia, kwa mwanafunzi aliyefeli kwa kumhonga mwadhiri ili ampatie maksi au amuongezee alama. Rushwa hii ya ngono ina madhara makubwa sana katika tasnia ya elimu. Hebu tumsikilize mdau wa kupinga rushwa akielezea madhara ya rushwa ya ngono.
Madhara ya rushwa katika tasnia ya elimu: kusababisha kupata wataalamu wasiofaa au wasio na sifa. Rushwa katika sekta ya elimu kuanzia ngazi ya msingi, sekondari hadi vyuo vikuu inasababisha tupate wahitimu na wataalamu wasio na sifa, hivyo kudumaza taaluma, yaani tunapata wataalamu wabovu. Husababisha kuongezeka kwa maambukizi ya ukimwi. Rushwa ya ngono inaongeza kwa kasi maambukizi ya ukimwi. Sote tunafahamu, tumelijadili mara nyingi ni swala la rushwa ya ngono mashuleni, vyuoni na makazini. Ni kwamba tunapata viongozi wabovu wasio na sifa, au tunapata wasomi wabovu wasio na sifa kwa sababu wamepata hizo nafasi walizonazo au hivyo vyeti walivyonavyo kwa njia ya rushwa ya ngono. Na kuna wengine wanaathirika kwa sababu afanye nini, ana sifa zote lakini anakwamishwa na kitu kimoja ili kwenda ngazi nyingine, kwa anajikuta ameingia kwenye rushwa ya ngono. Sasa madhara yake ndio hayo mengine, kwamba unaweza kupata magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi.
Waswahili husema kujua tatizo ni nusu ya kulitatua tatizo. Tumeshajua rushwa ni tatizo. Je, tutalitatuaje? Mdau wa kupingana na rushwa anaendelea kuongelea wajibu wa wanachuo katika mapambano ya rushwa ya ngono.
Tuangalie wajibu wa wanachuo katika mapambano dhidi ya rushwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26, 27 na 28 inatamka bayana kwamba kila Mtanzania anao wajibu wa kupambana na rushwa. Hivyo wajibu utatekelezwa kufanya yafuatayo: kutoomba, kutopokea na kutotoa rushwa wala kujihusisha kwa namna yoyote katika masuala ya rushwa. Kutoa taarifa za vitendo vya rushwa TAKUKURU au PCCB kwa kupiga simu namba 113 au nyota 113 alama reli au kutuma ujumbe kwenye namba 113. Kutoa ushahidi mahakamani pale inapohitajika kutokana na vitendo vya rushwa. Kuwepo na mfumo wa watu kutoa taarifa bila kuogopa, bila kuwa na woga. Kwa sababu mfano rushwa ya ngono, mtu akishaanza kufikiria ile kitakachotokea, labda ametoa taarifa TAKUKURU, kile kitakachotokea mpaka labda amekamatwa yule mtu au hakufanikiwa kukamatwa, unaona, anaona kwa nini mimi niaibike bwana, unaona. Lakini naomba nikuhakikishie, inapotokea swala kama lile, utu wako unalindwa. Niwaombe utayari wenu wa kutoa taarifa, lakini pia kutoa ushirikiano ni wa msingi sana, kama tumeamua kwamba kweli tumalize tatizo la rushwa. Kushiriki kwa vitendo kwa kutoa rushwa popote bila uoga na kuacha kuwa watazamaji na kuondoa fikra ya kuwa mapambano dhidi ya rushwa ni ya TAKUKURU peke yake.
Vijana wana nafasi kubwa sana katika kupambana na rushwa ya ngono ambayo imeonyesha kuwa na changamoto kubwa kwa vijana wengi katika.
Tasinia ya elimu na taasisi zingine kama vile maofisini. Mdau wa kupambana na rushwa anaeleza wajibu wa vijana katika kupambana na rushwa.
Ni wazi kuwa vijana ni hazina muhimu ya taifa. Umuhimu wao katika jamii yoyote ni chachu pekee ya kuleta mabadiliko ya kijamii, kisiasa na kiuchumi, kimaendeleo. Pamoja na umuhimu huo, bado kundi linaathiriwa sana na rushwa kwa kuwa kikwazo kikubwa katika matarajio yao ya maisha. Hivyo basi, vijana hawana budi kushirikishwa kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutumia mbinu mbalimbali za uelimishaji pamoja na kutoa fursa kwa kundi hili kuibua hoja mbalimbali zitakazosaidia katika mapambano haya na kuwajengea vijana katika maadili stahili ya kutii sheria, kanuni na taratibu za utendaji. Hatima yake tunaweza kujenga kizazi kisichovumilia wala kukumbatia rushwa katika kutekeleza majukumu yake.
Rushwa hii ya ngono vyuo vikuu inaonesha inawakumba sana watoto wa kike kwa asilimia kubwa, kama anavyothibitisha mwanadada ambaye pia ni mdau wa kupambana na rushwa.
Yeye ni saluni na amesoma, ana degree yake nzuri tu, ni mhasibu, lakini ananiambia, "Madam, mimi nimefika mahali sihitaji kutafuta kazi tena, sihitaji kazi kabisa, nitafanya kazi za mikono yangu na nitaingiza kipato, kwa sababu kila ninapopita nikienda kuomba kazi, kitu cha kwanza naomba rushwa ya ngono." Kwa hivyo niwasihi sana mabinti, hasa ambao bado hatujaajiriwa, tuweni makini sana. Lakini pia kwenye ngazi za vyuo huko, mwalimu anataka akupe marks au hizi favor favor ndogo ndogo, kataa rushwa ya ngono, tumia kichwa chako mwenyewe.
Nguvu moja, taifa moja, tukatae rushwa, tujenge nchi yetu. Na huu ndio mwisho wa makala hii inayohusu rushwa ya ngono vyuoni, iliyotayarishwa na mimi mtayarishaji wako na msimuliaji wako Hassan Thabiti Mchau kutoka hapa HTM TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mawazo yako ni muhimu kwetu. Asante.